Bana, mambo vipi? Jina langu naitwa PresenterDax. Karibu kwenye YouTube channel yetu. Kama wewe bado hujasubscribe, make sure una subscribe, lakini pia kwa yule ambaye tayari amesha subscribe, nichukua nafasi kusema asante kwa support yako. Bana, moja story kubwa ambayo this time na kusogezea ni kuhusu msanii Harmonize aka Konde Boy. Huu ni bosi na mkurugenzi wa record label ya Konde Music Worldwide, ambapo siku ya juzi kupitia akaunti yake ya Instagram, sehemu ya Insta story yake, aliandika ujumbe mrefu akiweka wazi vitu ambavyo vimepelekea mziki huu wa Bongo Flava kushindwa kufanya vizuri kimataifa kama ilivyo wasanii kutokea pale nchini Nigeria. Miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize ameweka wazi vimepelekea kukwamisha mziki huu wa Bongo Flava kufanya vizuri kimataifa ni pamoja na bifu za wasanii kati ya wasanii na wasanii ambao ni majanti kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. So kwa upande wa Harmonize anaweka wazi ya kwamba ni vizuri kama wasanii ambao ni majanti kwenye game ya muziki huu wa Bongo Flava wangekaa chini na kuamua kumaliza tofauti zao, akimaanisha kwamba kumekuwa na kutokuwa na maelewano mazuri kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na mtu mzima Alikiba kwa muda mrefu zaidi, na ukiangalia wote ni wasanii ambao ni majanti kwenye game hii ya muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, lakini pia ni wasanii ambao wana fan base kubwa na ni wasanii ambao wana nguvu, nikimaanisha ya ushawishi, au sio? Lakini pia kumekuwa na mgogoro kati ya mtu mzima Harmonize pamoja na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Harmonize huwa anapenda kumuita kwamba Diamond ni baba yake mzazi kwenye game kwa sababu ndio msanii ambaye alimtoa kwenye game. Mimi na wewe tukamfahamu mtu mzima Konde Boy kupitia record label ya Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, au sio? Sasa kumekuwa na hizi beef na ukiangalia wote ni wasanii ambao ni wakubwa kwenye game na wana fan base kubwa na ushawishi mkubwa, ambapo wote kama wangeamua kukaa chini na kumaliza tofauti zao na kuamua kufanya kazi za pamoja, basi wangeupeleka mziki huu wa Bongo Flava mbali zaidi. Hichi ni kitu ambacho Harmonize kupitia ujumbe wake ambao aliuandika siku ya juzi kupitia Insta story yake alizungumzia vitu kama hivi, akisema kwamba ni bora tu wasanii wangekaa chini na kuamua kusolve matatizo yao na kuhakikisha Bongo Flava hii wanaipeleka mbali zaidi. Lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize ameweka wazi ni lugha. Akazungumzia kwamba lugha yetu ya Kiswahili kwamba kimataifa ni nchi chache ambazo zinafahamu Kiswahili, hivyo angependa wasanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania wakawa katika nyimbo zao wanachanganya na baadhi ya mashairi yenye lugha ya Kiingereza ili kuupeleka mziki huu wa Bongo Flava kimataifa zaidi. Hivyo ni vitu ambavyo Harmonize amejaribu kuvielezea kupitia Insta story yake, akielezea vitu ambavyo vinaupelekea mziki wa Bongo Flava kushindwa kutoboa kimataifa. Lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize ameweka wazi ni kwamba wa mashabiki kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava wasiwe wanawalinganisha na wasanii kama wasanii wakubwa kule nchini Nigeria kama mtu mzima Wizkid, mtu mzima Burna Boy, mtu mzima Davido. Akaweka wazi ya kwamba hao ni wasanii ambao tayari wana ushawishi mkubwa, wametoboa kimataifa na wana fan base kubwa. Ni vibaya sana kumchukua Diamond Platnumz, maybe Alikiba ama yeye Harmonize na kumlinganisha na mtu mzima Davido, mtu mzima Burna Boy na mtu mzima Wizkid, akiweka wazi ya kwamba wasanii hao tayari ni wasanii wenye nguvu na tayari wameshatoboa kimataifa sana. Ni wasanii ambao pia ni matajiri kwa upande wa net worth, akimaanisha kwamba wanamiliki mkwanja mrefu ukikompea na wasanii ambao wanapatikana hapa Afrika Mashariki. Lakini pia akaika wazi msanii kama Omah Lay, msanii kama Ruger, msanii kama Rema ni miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza mkwanja mrefu kuliko wasanii wakubwa kutokea hapa nchini Tanzania. Anaweka wazi kwamba mtu kama Rema, mtu kama Rema, mtu kama Omah Lay, mtu kama Ruger ni miongoni mwa wasanii ambao wanalipwa pesa ndefu katika show zao ukilinganisha na wasanii ambao wanapatikana kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho Harmonize amesisitiza ni kwamba hakuna utofauti uliopo kati ya mtu mzima Harmonize ama Alikiba ama Diamond Platnumz na msanii kama Marioo, msanii kama Jay Melody, kwa sababu Anadai ya kwamba sehemu ambapo Harmonize anaweza akaenda akapiga show akajaza, sehemu hiyo hiyo akienda mtu kama Alikiba atajaza, akienda mtu kama Diamond Platnumz atajaza, lakini pia akienda mtu kama Jay Melody atajaza, akienda mtu kama Marioo atajaza. So hakuna utofauti uliopo kati ya wasanii hawa. Cha msingi tu ni kuamua kukaa chini na kumaliza bifu zao na kuhakikisha kwamba wanaochukua mziki huu wa Bongo Flava na kuupeleka mbali zaidi. Na kiukweli kitu ambacho Harmonize anaelezea kina mantiki kubwa na kina make sense, kwa sababu let's say kama leo Alikiba akaamua kufanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz, unajua impact yake itakuwa ni nini? Naamini kabisa ngoma hiyo itafanya makubwa sana na huenda ikavuna namba kubwa za streams kwenye digital platform mbalimbali, kwa sababu itakuwa ni ngoma ambayo ni kubwa ukizingatia Alikiba na fan base kubwa kwa muda mrefu, lakini pia Diamond Platnumz till this time ni msanii namba 1 kwenye game kwa mujibu wa takwimu mbalimbali ambazo amekuwa akiziweka kwenye digital platform mbalimbali kwa upande wa namba YouTube na kwenye maeneo mengine mengine. Diamond Platnumz amekuwa akifanya vizuri sana, so ni msanii ambaye ana fan base kubwa. Let's say Harmonize leo afanye collab na mtu mzima Official Alikiba, do you think hiyo collab itafanya wonders kiasi gani? Itakuwa na collab kali, lakini pia itafanya makubwa ukizingatia Harmonize ni msanii mkubwa, lakini pia Alikiba ni msanii mkubwa, na huenda mashabiki wanatamani siku moja collab kama hizo zitokee kwenye game hii ya muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. Let's say Marioo akifanya collab na mtu mzima Diamond Platnumz, unaamini collab hiyo itafanya makubwa kiasi gani ukizingatia wote ni wasanii wakubwa na wanamfanya maajabu makubwa kwenye kiwanda hichi cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania? So ni wasanii ambao kiukweli wana fan base kubwa na wana nguvu, na ndio maana Harmonize anatamani kama bifu zilizopo kwenye game zingesoviwa na wasanii wakashirikiana kuhakikisha wanaupeleka muziki huu wa Bongo Flava mbali zaidi kama ilivyo Nigeria. Na Harmonize anaweka wazi ya kwamba wa Nigeria wao wamekaa na kutuchola tu, kwa sababu wao kila siku wamekuwa wakishirikiana na kuhakikisha wanaupeleka muziki wao wa Afrobeat mbali zaidi, lakini kibongobongo kila msanii amekuwa akijiona kwamba yeye ni mwamba, ni giant, hawezi kukaa na msanii mwenzake wakashirikiana na kuhakikisha kwamba wanaochukua Bongo Flava na kuipeleka mbali zaidi. Una mtazamo gani kuhusu kitu ambacho Harmonize amezungumza kupitia sehemu ya Insta story yake kwenye akaunti yake ya Instagram? Drop maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa PresenterDax. Make sure unanifollow kwenye kurasa zangu za social network, inamaanisha Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, napatikana kwa jina moja tu, yani PresenterDax. Bye bye, see the next time.